Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, kwa mara nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya, kutupa uzima na kutupa neema ya kuwa Waislamu na Uislamu. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika mfungo sita, Waislamu wengi sana jana leo wako kwenye maulidi ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nataka nizungumzie mambo mawili, nitayachanganya kwa pamoja: Uislamu na dunia. Uislamu ukiwa ni dini ya nidhamu, dini bora ambayo tunapotaka kueleza masala ya kinchi au ya kidini, kwanza tujaribu kusimama kwenye ukweli. Uislamu haukuletwa kumchukia mtu kwa sababu ya itikadi, sio dini ya namna hiyo. Uislamu ni dini ya kusimamia ukweli. Sasa leo nitamweka huyu kijana, nimemuona akimshambulia Ponda, kamshambulia sana Ponda, kitu ambacho nimeshtuka binafsi. Ponda mimi binafsi, kwanza kiumri, Ponda ni mzee wangu au ni kaka yangu, ni mkubwa kwangu, dini yangu nataka nimheshimu. Ponda Issa Ponda kielimu siwezi nikasema yukoje kuhusu, sijapima elimu yake, lakini najua ni msomi, hata kama si mwanachuoni mkubwa sana, lakini msomi na ana mchango mkubwa sana katika dini ya Mwenyezi Mungu. Matatizo yake binafsi mimi siwezi kuyatolea judgment, ni serikali ndio inaweza kumhukumu. Ponda alifanya mchango mkubwa sana kwenye kuzuia mwaka fulani wakati wa Mzee Mkapa akiwa rais, kuzuia makaburi ya pale Ilala yasifukuliwe. Hiyo ni jihadi kubwa sana alifanya. Ponda Issa Ponda aliweza kuzuia uwanja wa Waislamu kwenye eneo la pale Temeke Mchicha, ambalo baadhi ya watu waliuza, ambao uwanja ule uko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kama lilivyojiita baraza, na maana ni chombo cha Waislamu. Ponda alizuia, lakini mahakama ilimwambia angetumia taratibu za kimahakama za kisheria asingekamatwa. Kosa lake alitumia nguvu kuhatarisha usalama wa raia. Ponda akakamatwa. Sasa kuna huyu kijana anaitwa Asumani Kadogo. Huyu kijana aliwahi kuniataki hata mimi kwenye ule mgogoro wangu na Dr. Shule. Ni kijana ambaye uwezo wake ni mdogo sana, na mimi bahati nzuri namfahamu. Huyu kijana ni mlopokaji, aliwahi kutuletea matatizo makubwa sana Tabora, makubwa sana. Tulikuwa tunafanya muhadhara mkubwa sana Tabora, pale Tabora Bachu, kwenye msikiti wa Bachu. Wazee wa Kiislamu walituomba baada ya kuitwa na jeshi la polisi kwamba tustopishe ule muhadhara. Huyu kijana alikataa kata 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 kata. Lakini kabla sijaeleza, hebu tuwekeeni mumsikilize huyu kijana. Kazungumza maneno mabaya sana kuhusu Ponda, mabaya mno. Hebu yasikilizeni.
Au nikutake Sheikh Ponda kama ambavyo unajulikana, kwanza huna uhalali wa kuwa shekhe. Hakuna shekhe ambaye anauelewa kama wa kwako, ambaye anatumika kisiasa, ambaye lengo lake ni maslahi ya kwake na familia yake na taasisi yake, alafu anajificha kwenye mlango wa kwamba yeye ni shekhe. Ponda, wewe sio shekhe. Nimekusikiza maelezo yako, umezungumza katika kutoa maoni yako kwamba lawama zako juu ya yale yanayoendelea umezipeleka kwa serikali ya Mama Samia, lakini sio tu kupeleka kwa serikali ya Mama Samia, bado ukaonesha kwamba huoni juhudi yoyote inayofanyika kupitia serikali ya mama juu ya kudhibiti au kukomesha uhalifu. Huo ni unafiki mkubwa ulioonesha Ponda, na ndio maana nikasema huna kigezo cha kuitwa shekhe.
Wewe nishakukumbusha mara awamu iliyopita, lakini nakukumbusha tena. Watanzania wanayo technology na wana kumbukumbu, na technology waga haimwachi mtu salama. Mwaka 2020 ulisimama jukwaani kwa nembo ya Chadema wakati uchaguzi mkuu ukiwa unaelekea kufanyika, huku ukiwaeleza watu kwamba Waislamu wamuunge mkono Tundu Lissu katika nafasi ya kugombea kuwa rais, ukiwa ndani ya Chadema. Sasa maelezo ambayo umeyatumia au yoyote au chochote utakachokizungumza hakitokani kwa sababu wewe unaitwa shekhe, kinatokana kwa sababu wewe ni chawa wa Chadema, kinatokana kwa sababu wewe ni kirusi cha Chadema, na ndio maana uko tayari kumlaumu mama, uko tayari kulaumu serikali ya Samia Suluhu Hassan. Sasa sisi hatuwezi kukuacha, tutakushughulikia kwa kukujibu kwa hoja kwamba kuanzia sasa Watanzania wajue kwamba wewe sio shekhe. Wewe sio shekhe, huna kigezo cha kuwa shekhe, na kama kuna discussion anywhere, mimi niko tayari kudhihirisha kwamba wewe sio shekhe, ni kirusi cha Chadema, ni mamluki wa Chadema, ni chawa wa Chadema. Sasa vua kanzu, vua kofia, vaa gwanda za Chadema ili tukae katika mjadala tujadili na masuala ya kisiasa.
Nafikiri mmemsikia. Hivi jamani, kwa akili ya kibinadamu tu huyu kijana anaweza kumkosoa Ponda akasema Ponda sio shekhe? Jamani, tuseme ule ukweli wa Mungu. Hata kama Ponda ni muovu, kafanya maovu, mambo ya ovyo, lakini hivi kweli Ponda sio shekhe? Ponda hana elimu? Kuhusu jambo la mwisho umesema anafanya kazi ya maslahi taasisi yake ya kushibisha, ya kujinufaisha yeye na watoto wake na familia yake. Hebu nioneshe nchi hii ni nani mwenye taasisi inayofanya kazi ya kuwanufaisha Watanzania wote, Waislamu wote? Nionyeshe taasisi moja ya Kiislamu. Nani anayo taasisi ya dini inayotoa huduma kwa Waislamu wote bila yeye kunufaika na watoto wake na mkewe? Nchi hii ni nani anayefanya kazi kwa ajili ya Mungu tu na Mtume 100% ni nani? Kila siku wanasema taasisi ambayo inaweza ikafanya maslahi ya Waislamu wa nchi nzima, iko kuanzia juu mpaka chini, na mali zake huwezi ukazikusanya wewe tu kama wewe, ni BAKWATA peke yake. Mimi sio BAKWATA, lakini mimi ni msema ukweli, mpenzi wa Mungu, na sihitaji cheo chochote BAKWATA, wala mtu asiseme kwa kusema haya natafuta mamlaka BAKWATA. Nasema haki. BAKWATA ukiwa kiongozi, ukiondoka ofisi unaziacha. Kama ulikuwa na gari la BAKWATA litabaki pale. Mufti ukifa unaliacha gari, watoto wako hawarithi, atakuja mufti mwingine atembelee ile gari. Ofisi utaziacha pale na kila kitu, utaondoka na kanzu zako tu, kuonesha BAKWATA si mali ya mtu. BAKWATA ingejipanga vizuri, ndio ilikuwa chombo cha kuweza kutembea Waislamu kifua mbele, kwa sababu ina viongozi kuanzia ngazi ya taifa mpaka mtaa. Sasa nionyeshe taasisi nyingine moja tu ambayo imejipanga kwa mfumo kama BAKWATA, mfumo mzuri, mfumo wa uongozi, ambayo inaanzia juu mpaka chini kwa nchi nzima. Nionyeshe taasisi hata moja. Sitaki kutaja taasisi za taasisi zote zilizobaki ni za watu. Sasa unamshambuliaje Ponda kumwambia anayo taasisi ya maslahi yake ya kwake mwenyewe? Ni kumvunjia heshima. Ponda siungi mkono kweli maneno aliyosema kuhusu Rais Samia. Unapopambana na rais au unapomsema vibaya rais wa nchi, ina maana unamgusa moja kwa moja IGP, unamgusa moja kwa moja mkuu wa idara ya usalama wa taifa, unamgusa moja kwa moja mkuu wa majeshi. Yaani vyombo vyote vya ulinzi na usalama unavigusa. Inabidi vikuangalie kwa umakini, nani yuko nyuma yako. Ujasiri wa kumsema rais kwa ubaya umeupata wapi? Wewe ni nani? Ni mwanasiasa? Hapana, wewe ni shekhe. Kwa nini kama ni shekhe wewe kila siku kukicha unamjadili rais? Hili ni kosa Sheikh Ponda analifanya, ni kweli, mimi wala siwezi kuunga mkono hilo. Lakini nani wa kuweza kumwita Ponda, kumkemea na kumpa miongozo? Sababu Ponda ni binadamu, hajakamilika. Mufti ndio mwenye mamlaka kumwita Ponda. Baraza la Ulama lina mamlaka ya kumwita Ponda. Shekhe wa mkoa Sheikh Walidi Dar es Salaam anao mamlaka kumwita Ponda na kumweka chini. Wako mashekhe wenye elimu wanaweza kumwita Ponda.
Mimi nilivyokuwa Tanga nilikuwa na mihadhara ya namna hiyo, kila nikisimama najadili viongozi wa nchi. Na kuelezeni ukweli Waislamu, Tanga ni mji wa wasomi wa dini. Waliniita mimi wasomi, wakaniambia Mwaipopo, si kila pahala panatakiwa kusema ukweli. Si kila pahala panatakiwa kusema ukweli. Sisi watu wa Tanga dini tumesoma. Kuna vitu unavikosea sana, viache, vitakutia kwenye matatizo. Akaniambia ule mzee, kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Hebu vitu vingine viache ili uendeshe dini. Kwa sababu unapohitaji serikali kila siku kwa ubaya, kuna watu wako wanakufuatilia wewe, wanaishi kwamba wewe haya maneno ya ujasiri unayapata wapi ya kuwa unajadili serikali. Fanya mambo yako ya dini. Sasa serikali ikikuzuia kwenye dini, ndio tutaiuliza sisi kama Waislamu. Lakini serikali imekupa uwanja uhubiri dini, inakupa kibali utangaze dini, inakuangalia inakupa ulinzi utangaze dini. Wewe kila kukicha serikali, serikali, viongozi wa serikali, unataka nini? Hivi kwa akili ya kawaida Tanzania unaweza kusimamisha kitabu na watu wakabaki salama? Ni nchi ya watu wenye dini, watu kila mmoja na dini yake. Wakanionya wazee. Kwa mimi nichukue fursa hii kumwambia shehe wangu Ponda, mimi sina ugomvi na Ponda, na mheshimu, na ndio maana namsema huyu mtoto maneno aliyosema kuhusu Sheikh Ponda hayafai. Ni maneno ya kijinga kabisa, maneno ya hovyo, ni ujinga. Huna uwezo wa kumkanya Ponda hivyo na kumwambia hana elimu. Kwa taarifa yako, Ponda ni kiongozi wa dini, hata serikali inamheshimu. Ndio maana anapata nguvu Ponda za kuisema serikali, kwa sababu serikali ya nchi inaheshimu watu wa dini kwa 90%. Wallahi nakwambieni, Ponda angekuwa sio dini ya kubeba mwamvuli wa dini, kwa maneno yake serikali ingekuwa inamhoji kila siku, lakini inamvumilia kwa sababu ni kiongozi wa dini, kama inavyovumilia viongozi wa dini nyingine. Ama kukaa unamsema Rais Samia vibaya, kwa kweli mnakosea. Sheikh Ponda, hilo hata mimi sikungi mkono kakangu, unakosea. Ila namsema mtoto amekutukana, maneno anayosema sio mazuri, hakupaswa kukukosoa kwa njia hii. Lakini kiukweli Sheikh Ponda, rais, usijiingize sana kwenye hayo mambo ya kisiasa. Wewe ni kiongozi wa kiroho, unayo haki ya kuongea mauaji, lakini unaweza kusema rais hivi. Sisemi Rais Samia ni malaika, ni binadamu, lakini serikali ina utaratibu namna ya kuikosoa wewe kama kiongozi wa dini. Hata yeye unayemkosoa anaweza kuona kweli kiongozi wa dini ameniambia maneno yaliyokuwa sahihi. Tutumie ni busara sana, tutumie busara sana. Sheikh Ponda, wewe Mungu kakujalia hivi sasa unamiliki shule, wewe na mkweo ndugu yako Bwana Kombo mnamiliki shule zote mpaka za BAKWATA mmechukua, za Ilala, za wapi. Serikali inaona zile shule baadhi zina madhaifu mengine baadhi, lakini zinaheshimu kwa sababu zina nembo ya dini na wewe ni kiongozi wa dini unaziongoza. Sasa mimi ningekushauri kwa maneno mazuri kabisa kakangu Ponda, hebu umri wako sasa umefikia kuwa ni mtu mzima, ingia jela, toka jela, ingia polisi, toka polisi, kujadili serikali, hebu iache. Mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Watu wasikudanganye. Wanakudanganya kakaangu Ponda, waliokuzunguka waongo, hawakupendi, wanakuchukia. Mimi ndo naikupenda wewe. Na huyo mtoto anayekutukana hana adabu. Mimi namjua Asmani, aliwahi kutusababishia matatizo makubwa sana Tabora. Wallahi billahi tallahi, makubwa sana mpaka mtu alikufa. Wale watu waliotupokea pale Tabora, wale wazee, tulivyoendelea na muhadhara kwa nguvu, kulikuwa na OCCD moja inaitwa Muogo Mchungu. Muogo Mchungu alitoa oda akiwa na OCD wake, akasema acheni mkutano. Kadogoo alisema hata uwe muogo mpole, muogo mtamu, muogo mchungu, mimi nafanya mkutano. Alimtukana sana ule OCCD wakati wa Mzee Mkapa. Nilijaribu kumkanya Kadogoo ajaribu kutii mamlaka, alikataa. Tulikuja tulipigwa mabomu ya machozi asubuhi, tulikesha kwenye muhadhara, tukapigwa mabomu ya machozi. Baada ya kupigwa mabomu ya machozi tukawa tumekimbia, tumetawanyika. Mimi nilihifadhiwa na mama mmoja wa Kiarabu, Mungu amrehemu, ameshatangulia mbele ya haki, yuko pale ng'ambo, anaitwa Mama Kazuge.
Mtoto wake alikuwa anaitwa Kazuge, walikuwa na mabasi ya kutoka Tabora kwenda Nguruka. Nakumbuka alitubeba na zile basi kutoka Tabora kushukia Nguruka, tukapanda treni mpaka Kigoma. Tulipofika Kigoma tulikaa siku tatu pale Legeza Mwendo kwa marehemu Sheikh Abbas, tukapewa nauli tena tukazunguka mpaka Kasulu, tukaja kutokea Kahama. Angalia akili zingine, Kahama na Tabora ni jirani. Nakumbuka tulitoka pale na basi mpaka Dar es Salaam. Kadogo alikimbilia Malawi, amekaa Malawi miaka miwili. Huyu mtoto alikimbilia Malawi. Kwa ni mtoto ambaye kichwa chake si kizuri kwa mambo anayotumia na vitu anavyovitumia. Wewe Ponda na watu, wewe huna watu, hakuna anayekujua Kadogo. Usilazimishe kutafuta umaarufu kwa kutukana watu. Ponda hata kama atakuwa amekosea, lakini wewe huna sifa ya kumkosoa Ponda. Na haya ndio nataka nikwambie ni Waislamu, matatizo yetu yako hapa. Uwezo wetu, wengi wetu Waislamu, baadhi sio wote, tunaojiita viongozi wa dini, wahubiri, mashehe, baadhi ya wasemaji, hatuna uwezo, tuna dogoma. Kiongozi lazima awe na sifa kuu zifuatazo. Sifa ya kwanza ya kiongozi ni huruma kwa watu wanaowaongoza. Sifa ya pili kwa kiongozi ni kuwapunguzia matatizo watu anaowaongoza. Sifa ya tatu ya kiongozi ni kuwaunganisha watu anaowaongoza, kuwafanya wawe kitu kimoja, kuwapa amani ya moyo na amani ya mwili. Kiongozi lazima uwe na mambo haya na mengineyo, lakini acha nitaje haya machache. Sasa takwambieni ili mjue kwamba sisi uongozi hatuwezi. Sio Waislamu wote, wako Waislamu wanaweza uongozi. Kina Rais Samia mbona wanaweza? Kina Jakaya Kikwete wamekuwa marais, watu wamekula kuku. Rais Samia ni rais hizi, watu wanakula kuku. Na tusimuongee Rais Samia eti kwa sababu ni Muislamu wenzetu, tunakosea. Rais Samia haongozi serikali ya dini wala waongozi Waislamu wala Wakristo. Rais Samia ni rais na urais ni taasisi. Leo yuko yeye, kesho kutwa yuko John. Ili maana akija Peter pale Ikulu ndio tumdharau. Akija Mkristo Ikulu ndio tumdharau. Rais ni taasisi. Kwa lazima tuiheshimu serikali yetu, tuwe wazalendo. Uislamu ni uzalendo, Uislamu sio uzuzu. Kwa Rais Samia ni lazima aheshimike kama rais, sio kama Muislamu. Huu ndio ukweli. Na pembeni amezungukwa na wasiokuwa Waislamu, ina maana wasiokuwa Waislamu tusiwaheshimu wakati wanamsaidia rais kazi vizuri. Katibu mkuu wa CCM ni Mkristo, kwa hiyo tumdharau. IGP ni Mkristo, tumdharau kwa sababu eti ya Ukristo wake, wakati mtu anafanya kazi usiku na mchana halali. Mkuu wa majeshi Mkristo, tumdharau wakati watu wanafanya kazi usiku na mchana bila elements zozote za udini wala chuki ya ukabila. Kwa hiyo kuna watu wanataka kujifanya kutumia mwamvuli kwamba wanampenda rais kwa sababu eti ni Muislamu, kumbe waongo. Wanataka huruma tu. Lakini wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, Rais Samia ni kiongozi msikivu, ni kiongozi mwenye huruma na mwenye uwezo mkubwa sana, na wasaidizi wake wanajitahidi sana kumsaidia mama ili kuondoa kero kwa raia wake. Sasa mimi wanashangaa kukaa kila wakati mtu akisema oh, Rais Samia mbaya, oh rais. Sasa ubaya rais amekufanya nini jamani? Hebu mtueleze hata hoja ndogo tu ili utukinaishe. Rais Samia kafanya ili baya ili baya. Na watu waelewe kiongozi huwa afurahishi watu wote. Hata wewe nyumbani kwako kuna siku unawauzi watoto wanakuvumilia, unauzi mke wako anakuvumilia. Sasa itakuwa rais anayeongoza watu milioni 60 kwenda 70. Itakuja kuwa IGP anayelinda na jeshi lake watu milioni 70. Hatufanyi namna hiyo. Hatufanyi namna hiyo. Sasa huyu mtoto ni mpuzi. Ni mpuzi, hana maana yoyote, ni muhuni kama wahuni wengine. Lakini kiukweli serikali lazima tuiheshimu, na nchi yetu haina dini wala udini. Yaani huu ni ukweli kabisa kwa matukio yaliyokwisha kupita nyuma.
Viongozi waliopita walikuwepo Wakristo, marais walipita Waislamu. Lazima tuwe wa kweli Waislamu tunaposimama kwenye dini. Mfano kidogo, Rais John Pombe Magufuli, yeye si ndio aliyesababisha huo msikiti hapo umejengwa? Msikiti mkubwa wa kisasa hapo BAKWATA umejengwa ni kwa kauli yake. Alikuja yule mfalme, mfalme akamuuliza nikufanyie nini? Akamwambia msikiti na uwanja wa mpira Dodoma. Mfalme alishangaa akamuuliza, wewe ni Muislamu? Akasema hapana, mimi ni Mkristo. Kwa nini umetaka msikiti? Nimependa tu wajenge Waislamu, ndugu za Waislamu au wote nawaongoza. Sio Mkristo. Kwani angetaka kufanya hiana Rais Magufuli akasema hakuna kujenga msikiti, mimi ndio rais mwenye nchi, hiyo hela yote twende ukajenge labda uwanja wa mpira au ufanye jambo la maslahi kwa watu wote. Lakini Mkristo kajenga msikiti. Sasa utasemaje Mkristo labda na chuki na Waislamu, Waislamu na chuki na Wakristo? Ni maneno ya uongo. Lazima tutoe heshima kwa viongozi wanaolitumikia taifa hili. Lazima kuheshimu viongozi sio jambo la hiari, na ndio sehemu ya dini. Labda tuambie ukweli Waislamu wenzangu, ndio dini. Mzee William Benjamin Mkapa, hata kama alikuwa na madhaifu, lakini alijitoa kimasomaso mpaka leo. Angetaka kile chuo kikuu cha Dodoma cha Morogoro asingetupa, kwani tungemfanya nini? Unajua, unaposikia rais unazungumza matawi mengine kwa nchi za Kiafrika, rais hashtakiwi, yuko juu ya sheria. Labda watu waelewe kama wajui. Kwa rais anapotenda wema anatenda uadilifu tu, sio kwa kuogopa mtu wala watu. Rais haogopi watu, ila watu ndio watakuwa mheshimu rais. Sisemi kwamba rais anadharau watu, a. Kwanza muda wa kukudharau rais anao. Jiulize, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, IGP, mkuu wa majeshi, mkuu wa usalama, anao muda wa kukudharau wewe? Atakuonea wapi? Yeye anahesabu watu watu tu basi. Sasa nataka niguse hili nalo moja ili twende kwa haraka tumalize. Tatizo kubwa nimeliona sisi viongozi wa Kiislamu tuna madhaifu makubwa sana na hatutaki kukubali madhaifu. Kwanza tuna tabia ya kuchochea mgogoro badala ya kuneutralize mgogoro ili tukamilishe uongozi wetu. Kwa sababu watu wanapotofautiana, jambo kubwa kabisa la maana ni kuwafanya wale watu wawe kitu kimoja. Haya mambo ya kisiasa haya, ukiona chama kinang'ang'ania kufanya fitina au kulazimisha kinachotaka, hicho chama kinakuwa kinatumiwa na watu kutoka nje. Sababu chama kazi yake kubwa ni kushawishi watu wakichague, wapate serikali, washike dola. Sasa chama kinaanza vurugu hata kabla ya uchaguzi, maandamano, vurugu za hapa na hapa, ili mradi tu kimvurugie mwenzake anayetawala. Sasa hicho kitakuwa chama kweli? Utatawalaje na wewe chama? Utatawala vipi nchi wakati nchi inaingia kwenye vurugu? Sasa takupeni mfano wa juzi kwa sisi viongozi wa kiimani. Kuna Padre Kitina anaitwa Padre Kitima. Padre huyu jana nimemwona kwenye Ekaristi Takatifu, ilikuwa stadium kama sikosei, uwanja wa Uhuru. Amemwita katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, akamwita makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu, akamwita katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi Balozi. Hawa wote ni Wakristo, tena wote ni Wakatoliki. Angalieni wenzetu walivyokuwa na maarifa. Akawaambia nyinyi ni Wakristo. Akamwambia wewe Mnyika umesoma kanisani, shule ya kanisa Maua Seminary inayoandaa mapadri, kwa hiyo unaujua Ukristo na nguvu zake, Ukatoliki. Akamwambia na wewe Dr. Emmanuel Nchimbi, wewe ni Mkristo sawasawa, umesoma kanisani. Nyinyi wote ni ndugu moja, elewaneni. Wallahi, kwa niaba ya heshima ya kanisa Katoliki, wale watu walikumbatiana na wakaelewana na wakazungumza pamoja na wakapeana mikono, alafu hapo wanatuamanisha sisi kwa ni maadui. Hamuoni kwamba huyu padri japo kwa ni padri na yeye ana matatizo yake, lakini kwa kitendo kile amefanya kitu kikubwa sana ambacho Waislamu tujifunze hapo. Ndio kakangu Ponda, na wewe ujifunze hapo.
Wewe ni kiongozi wa dini ya Kiislamu unalazimisha uadui na Rais Samia. Kwa nini ukawa unamsema vibaya wakati unayo privilege ya kumtafuta rais na ukaitwa na sio, sisemi uitwe sijui kama vinavyofikiri hapo kaongo, yani kupeleka maoni yako kwa rais kwa njia ya upole na utaratibu, ukamshauri rais. Sasa ni mawili, akubali ushauri wako wakati, lakini umefikisha ushauri wako. Lakini wewe ndugu yangu unatengeneza uadui tu na kila serikali na kila serikali. Kiongozi wa dini unatembea na Chadema, unaambia Waislamu waichague Chadema. Sasa je, Waislamu wakichagua Chadema ndio nchi itaongozwa Kiislamu? Au ndio haki zitapatikana za Waislamu wanazozitaka? Haiwezekani, tusifanye namna hiyo. Zanzibar kule kuna vyama vikuu viwili, ACT na CCM. Anayegombea ACT ni Muislamu ambaye ni makamu wa rais, na kule juu rais wa serikali ya mapinduzi ni Muislamu Hussein Mwinyi. Rais wa serikali ya mapinduzi Mwinyi ni kijana mpole, mkarimu, mcheshi. Mimi nilitegemea mashehe Zanzibar, wallahi billahi, kwa sababu Uislamu ndugu yake Muislamu kama alivyofanya Padri Kitima. Nilitegemea hata siku moja mashehe Zanzibar wamwite Hussein Mwinyi, wamwite na huyu makamu wa rais, wapeane mikono, waambiwe nyinyi wote ni ndugu, acheni kudhalilishana na kubomoana. Niliwahi kumuona jamaa mmoja wa CCM anamwadhili Jussa, anamwadhili Jussa, wallahi mpaka nikashangaa. Na nikamuona siku moja Jussa anambomoa Rais Hussein Mwinyi mpaka kaingilia mambo yake ya kifamilia. Oh, pesa anaozesha pesa. Hivi kweli kwa akili ya kawaida jamani, rais anaweza akakosa milioni 200 300 ya kufanyia sherehe ya mke wake, ya mtoto wake? Rais anaweza kakosa za kwake, acha kuchangiwa na marafiki, milioni 2-3. Rais akipiga simu hata kwa mfalme wa Saudia, mfalme wa Omani, hata kwa matajiri wa ndani ya nchi, nichangieni milioni 100 100. Akitaka bilioni 1 kwa siku mbili kwa matajiri, anapewa marafiki zake. Sasa wewe badala ya kuongea mambo ya maana unapandikiza chuki wanajusa kwa watu wamuone rais afai wa mapinduzi ya Zanzibar. Sasa matatizo yetu Waislamu ni hayo. Tunachukua propaganda chuki za kisiasa tunaziingiza mpaka kwenye misingi ya kidini. Tunashindwa maarifa na hawa wenzetu wa Katoliki wana maarifa sana. Padri Kitima amewaambia nyinyi ni ndugu, acheni mambo hayo, elewaneni, muwe kitu kimoja, tuendeshe taifa. Jana mnashindwa haya mambo Waislamu, tumebaki chuki kila kukicha maandamano, kila kukicha maandamano. Sasa paka naisha kuza, mnataka nini Waislamu? Semeni. Oh, mara kadhi, oh, mara OIC. Kwa ndio kuniambia kila nchi Afrika imeungana na OIC. OIC, Organization Islamic Country. Ziko nchi zimeungana na OIC lakini hazina maendeleo yoyote, hazina. Huu ndio ukweli, nisikudanganyeni. Uganda imejiunga, aliunganisha Idi Amin, Mungu amrehemu. Mbona maisha ya Waganda yako chini, sisi yako juu kuliko Waganda? Hatulingani sisi na Waganda. Mimi nimekaa Kampala na nimeitembea Uganda, naijua. Nimekwenda Iganga, nimekwenda Koboko, nimefika Halua, nyumbani kwa Idi Amin Halua, na kaburi la shangazi yake liko kama hapo, nimeonyeshwa lipo. Umeona? Nimeitembea Uganda vizuri, Mbarara, Jinja, Entebbe, nimekwenda kote huko. Maisha yao dhofle hali, sisi tuna maisha. Oh, mara kadhi. Kadhi ni kweli tuna haki tupate kadhi, lakini mbona kadhi tunaye? Zanzibar yuko kadhi na analipwa na SMZ. Kwani wale wa Zanzibar wenye kadhi na sisi tofauti gani? Ni yale yale. Kenya yupo huyo kadhi mwenyewe wa Kenya, hata Waislamu kumtaka wamtaki, wanasema anapewa hela na serikali. Wakati huo Kikwete, badala tujipange Waislamu kufanya maendeleo, kila siku migogoro inatengenezwa, mara hivi, mara lile, mara huu, mara Waislamu wakajikuta wameingia kwenye ombo la matatizo, wakaishia jela. Jela, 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 basi. Kwa hiyo hayo ndiyo matatizo ya Waislamu. Matatizo ya Waislamu ni makubwa sana. Tufike sehemu tubadilike. Uwezekano wa kujipanga Waislamu wanao, Rais Samia Suluhu kama anaweza akaitwa kwenye mashindano ya Qur'ani anakwenda, kwenye Maulidi anakwenda, wakimwita Wakristo anakwenda, lakini hatuna tunachomwambia. Nini tunamueleza ili tujipange nini nini? Swala lingine sorry, watu wengi hii serikali ya nchi hii labda hawaijui, tuwakumbushe kidogo, hawajui. Mimi wanawaambia kila siku, mimi si mwana CCM wala mwana CUF wala mwana ACT, lakini huwezi ukaniambia mimi nikikutana na mtu yote mwopo barabarani uniambie huyu ndio Bakhresa alafu nikubali. Nikipinga uniambia wewe una akili, huyu ndio Bakhresa. Mimi Bakhresa namjua. Huwezi kunilazimisha huyu ndio awe Bakhresa. Au nikikutana mwanamke kavaa ushungi na mtandio na babu niambie huyu ndio Samia Suluhu. Samia ni rais, mimi namjua, namuona kila siku. Sasa nikwambieni tukiwazi kabisa, katika vyama duniani, sio Afrika, duniani vyenye uwezo, Mungu amevipa uwezo na akili nyingi. Wallahi nakwambieni, CCM ina maarifa sana. Katika vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo watu wake wana akili nyingi, ni watulivu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama Tanzania vinaongoza kwa na maarifa. Na kwa pieni, wallahi wa billahi wa tallahi, vina maarifa sana vyombo vyetu na vina uwezo mkubwa sana. Sema sisi wa Tanzania tuna asili moja mbaya sana, hatuna tabia ya kusifia vyetu, tuna tabia ya kusifia vya watu. Vyetu. Wewe angalia hata hii treni ya mwendokasi hii ya umeme, hii treni Afrika nzima hakuna long safari. Ethiopia ipo town trip ya pale pale mjini nabeba kama daladala ipo, hakuna long safari. Kwa Afrika hamna ya long safari. Hata South Africa hawana. Kama nikipunguza uongo labda nikosee sana, kwa Afrika nzima tunaweza kuwa watu wa pili, sijui kwa Misri. Lakini angalia bado Watanzania kazi yao ni kuponda tu, ni kuponda tu. Ina maana toka uhuru serikali haijafanya kitu jamani. Kwa nini tuna tabia ya kusifia vitu vya watu? Kwa nini? Yaani ni sawa na mzazi katika kusifia watoto wa jirani wako hata siku moja kuwasifia. Kusifia mke wa jirani wako hata kumwambia mke wangu mzuri. Tubadilike wa Tanzania. Ni tabia moja mbaya sana tunazo. Hii nataka nikuelezeni ukweli. Tanzania na chama chake cha CCM labda watu hawajui. Sisi tunaotembea. Kuna maeneo tukifika tunapata heshima kubwa sana. Chama hiki ambacho mnafikiri ni mchezo kukitoa madarakani ndio kimeleta ushindi na kuwatetea watu wote wa kusini mwa Afrika, ikiwemo Angola, ikiwemo Afrika Kusini, South Africa hiyo mnaiona na ukubwa wake na uzungu wao hivyo hivyo, lakini Tanzania ndio imekwenda kuwatetea, imewasababishia kupata uhuru. Namibia, Zimbabwe, Mozambique ni Tanzania na CCM hii hii, na wazee wetu ni hawa hawa ndio waliokuwa wakipanga namna ya kuwaletea ukombozi chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivi sasa jiulizeni, chama kama hicho kimeweza kuwaletea ushindi huko, kuwatengenezea amani huko, na askari wetu hao wamekufa wengine Msumbiji, kimeweza kuleta ushindi huko na amani, kitashindwa kuleta ushindi nchini kwake na amani nchini kwake? Jiulizeni tu, ni mambo madogo sana tujiulize, wala hayahitaji kutumia elimu ya form 6. Mimi nikunasihini sana viongozi wa dini, tusimameni kwenye ukweli. Mimi sihitaji kuwa waziri wala mbunge wala diwani wala hata mwenyekiti wa mtaa. Mimi nahitaji kuwa Muislamu nikaone ufalme wa Mungu, inatosha. Wala sihitaji kuwa shekhe wa mkoa, shehe, mimi niite tu mhubiri Mwaipopo, inatosha. Lakini tunapoteza muda, tunapiga ngumi kwenye jiwe, tunaishia kuumia. Mimi nikushauri kakangu Ponda, kwa ushauri mzuri kama ndugu yako, mdogo wako, fanya mambo yako. Fanya mambo yako. Nakumbuka ulikuwa kafu na niliwahi kukwambieni hakuna chama kinaweza kumpatia mtu ufalme wa Mungu, mkaniona mimi mshenzi, na huwa mchelewe kuwaita watu huyo usalama wa taifa, Huyo jasusi wa Marekani, huyo jasusi wa Uingereza. Ndio kazi yenu, watu mnawaita hivyo ili kutuvunjia uaminifu katika jamii iliyotuzunguka. Mimi niliwahi kuambia Lipumba akawa anazungushwa msikitini, maskini mzee wa watu yule, mlikuwa mnamharibia CV bure, mkitegemea kwamba kwa kumzungumza msikitini atachaguliwa. Hivi kwa akili ya kawaida hata mimi nimuone kiongozi anazungushwa makanisani, alafu huyo ndio atoka niambie nichague, nitamchagua vipi mimi Muislamu? Nitamchagua vipi? Kwa ndugu zangu, haya mambo tuiangalie sana. Juzi nimepokea simu kwa askofu mmoja huko Arusha. Kwa ile clip niliyorusha, yule bwana anayemwambia rais anamzomea rais. Akasema wazi kwamba huyo mtu ni mjinga, sisi vita vyetu sio vya mwili, vita vyetu ni vya roho. Unakwenda kumzomea rais, wewe una akili kweli? Alafu sema ni mchungaji, umesema theolojia. Hilo jambo ni lake, muulizeni yeye. Nikamwambia ni kweli amekosea, mwambie niombe radhi. Huwezi kufanya namna ile katika nchi ya kiongozi wa kidini. Nikamsikia shehe mwingine anasema, oh, sasa huyu amezomea hivyo, fanya hivyo, angekuwa shehe ingekuwaje? Na nikamwambia na huyu shehe anakosea. Huwezi kumkamata mchungaji kwa sababu amekosea, eti kwa sababu mashehe walikamatwa. Hiyo sio hoja. Zungumza madhaifu yake yeye kama mchungaji. Yeye kama yeye, wale walikamatwa walikuwa na lao, na huyu zungumza tu kama ya kwake. Hii mambo kwa tunazungumza, oh, angekuwa ni Waislamu ingekuwa tunaonesha udhaifu mkubwa sana, kama vile kazi yetu ni kulalamika lalamika tu, kulalamika lalamika, hatuna namna ya kutengeneza hoja. Basi tujengeni hoja. Nimalize na kusema kwamba jana ilikuwa ni Jumapili, tumefanya kisomo kikubwa sana kwa wale waliohitaji dua hiyo. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi inshallah. Dua tumeifanya, lakini Mungu anataka tusikome kuomba, tuombe kila wakati, tukeshe tukiomba. Hatujui siku wala saa, hatujui muda wa kufa kwetu wala kiama kitasimama lini. Kwa tukeshe tukiomba. Watu wengi walikuwa wanahitaji dua hiyo na wameomba tuendelee utaratibu. Tumepanga utaratibu wetu kila siku ya Jumamosi, ya Jumapili, kila kwa wiki mara moja, kila Jumapili. Kwa Jumapili inayokuja tutakuwa na dua nyingine kubwa sana, kubwa jana, kubwa sana, na tutakuwa live kwenye TikTok yetu ili watu wajionee. Na tunaomba siku ya dua hiyo watu watulie majumbani. Itakuwa Jumapili kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Lakini jambo kubwa la kuomba, tulisema hivi, Mtume anasema tibieni maradhi kwa kutoa sadaka. Yoyote anahitaji kuingia katika dua hii, jamani, hii ni dini. Huwezi kuambia mtu leta milioni 1, leta 500,000. Wewe unataka milioni 1, unamuomba Mungu. Sasa Mungu akimponesha yule mgonjwa, na wewe mbona umpi Mungu? Tunachosema ni kwamba unatoa sadaka chochote ulicho nacho kwa namba hiyo ya Voda, kwa namba hiyo hiyo ya Voda iko hapo. Chochote ulicho nacho unatuma sadaka yako kwa namba hiyo, itatoka jina Saidi Mwaipopo. Na unapotoa unamwambia Mungu, sadaka hii natoa kama iwe kafara kwangu. Jambo la pili, unatuandikia message kwenye simu yetu, Shekhe, mimi na tatizo ili na ili na ili na ili, na hatutotaja jina lako kwa sababu kutaja jina kwenye kadamnas tumeona si jambo zuri, ila tutalitaja hapa hapa kwenye dua yetu. Mwenyezi Mungu fulani bin fulani mfanyie wepesi kwa jina hili. Na dua hata uwe Marekani, uwe Uingereza, uwe Uarabuni, uwe duniani popote, dua inakamata wallahi, hata uwe mbali. Lakini msingi ni kuna sina kumalizia, tuache unafiki na tuache ushirikina. Shiriki wa Islamu inamaliza kila kitu. Huwezi kuchanganya haki na batili. Mungu amesema msichanganye haki na batili, mkaficha haki, haki mnaijua. Acheni kudanganywa kwenye ushirikina, rudini kwa Mungu. Kuna mtu leo kaniambia ameenda kwa mashehe na mashehe lakini hajafanikiwa. Baadaye akaenda kwa washirikina, nikamwambia sasa wewe umeanza kwa washirikina na kwa mashehe, utafanikiwaje? Simama na uwe mstamilivu na subra. Subra Waislamu, unaweza kuomba dua hata miezi 6, mwaka, siku 2, siku 1, masaa, na ikakubalika. Subra. Kwa dua yetu tutaiomba tena Jumapili. Kama mtu anahitaji dua hiyo atatoa sadaka chochote alichonacho. Ila kama huna na Mungu anakuona huna, wallahi jiorozeshe tu. Tutumie SMS. Na mimi nahitaji dua hiyo. Lakini kama unacho hata kidogo, ni bora zaidi usapoti.
Katika sadaka yako ndio tunafanya, tunanunua maiki kama hizi, tunarekebisha kamera zetu, kurekebisha kompyuta zetu, kuweka bando, kuweka umeme kwenye AC na mambo mengineyo. Ni hiyo hiyo sadaka yako. Kwa mwambie Mungu hichi ninachotoa kikafanye kazi hii. Usitoe kikubwa, hata kidogo kiwe kama punje ya mchele. Sisi hapa tunafanya kazi ya Mungu, sio kazi ya kutoza watu kodi. Kwa sababu ukimpangia mtu pesa, maana unampangia kodi. Wewe mbona Mungu hajakupangia? Mwenyezi Mungu wewe hajakupangia. Kwa nini umpangie mwenzako? Kwa ndugu zangu Waislamu na ambao sio Waislamu hata Wakristo, mnaruhusiwa, hii ni dua. Kwa sababu katika dini hakuna ubaguzi, ila katika kuingia peponi Mungu ndo anajua nani anamuingiza na nani alikuwa katika bahati ya asiingie janna. Kwa awe Muislamu au Mkristo, watu wana maradhi, sukari, pressure, kansa, wallahi jiorozeshe. Mungu atakuondolea mitihani. Ukimwi. Kuna watu wamelogwa, wana mauchawi usiku akilala anaota ndoto za kutisha, hapati mke, haolewi, mtu ana watoto wa kike wote hawaolewi, ana vijana hawaowi, ugomvi na mkewe kila siku, akifanya kazi pesa haikai, hana amani ya moyo, watu kumuita mchawi, migogoro, anadai hawamlipi watu, ana makesi mahakamani, anashtakiwa kwa dhuluma, anafukuzwa kazi kwa dhuluma, yani anahujumiwa kila aina ya hujuma. Ya Rabbi, usiende kwa washirikina. Mungu ana nguvu na anaweza. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Ujiandae na dua hiyo ya siku ya Jumapili. Utatuma sadaka yako, chochote ulichonacho inshallah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na utaenda vizuri kabisa. Tutakuombea dua. Ni kisomo cha Qur'ani na dua. Unatuma sadaka yako, unaandika mimi na tatizo fulani, inshallah tutakupokea. Dua hiyo itaendelea. Mimi niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi kabisa yenye haki na ukweli. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.